Rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump ameendelea kufanya teuzi za watu watakaofanya nao kazi katika serikali yake. Watu hawa ambao wengi walikuwa na sako kwa bako wakati wa kampeni wamekuwa wakipata nafasi mbalimbali ambazo endapo wakipitishwa na Senate basi watashika nafasi hizo rasmi. Wakati uteuzi huo ukiendelea, kumekuwa na mijadala mikubwa kuhusiana na watu hao ambao wengi wameonekana kutofaa kuwa kwenye nafasi hizo kutokana na tuhuma zinazowakabili. Kwa mfano, Bwana Matt Gaetz ambaye amechaguliwa katika nafasi ya kuwa mwanasheria mkuu bado yuko katika kuchunguzwa kuhusiana na makosa ya kimaadili aliyoyafanya akiwa congressman. Mteule mwingine aitwaye Pete Hegseth, kwa mujibu wa ripoti za polisi, amekuwa akichunguzwa kwa kosa la unyanyasaji wa kingono, tukio ambalo anadaiwa kulifanya mwaka 2017. Licha hilo, amedaiwa kuwa na tatuu mwilini mwake inayoashiria na muunganiko na vikundi vya itikadi kali vyenye shughuli zake huko Mashariki ya Kati. Katika eneo la afya, Trump amemteua Robert F. Kennedy Jr. ambaye pia amekuwa kikangoni kutokana na maoni yake aliyotoa wakati wa chanjo. Hivyo kwa sasa bado kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na teuzi za Donald Trump. Licha ya hilo, watu hao wameendelea kutetewa na kuonyeshwa wazi kwamba wanamudu nafasi hizo na wanastahili kutokana na rekodi zao za kazi. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video inayofuata.